Ukitufundisha Baba juu ya habari ya ufalme wako Bwana, kupitia mifano iliyotumika Bwana. Baba, leo tukipitia mifano miwili ambayo Baba wa rehema inahusu shamba la mzabibu. Mfano Baba wa rehema ya wana wawili na mfano wa Baba wa rehema wakulima waovu. Tufunulie Baba wa rehema ukweli uliojificha katika Baba mifano hiyo, na Baba ukipata kugusa ndani ya maisha yetu, ukiondoa kila mfano wa mabaya, mifano ya mabaya kwenye ndoto, mifano ya mabaya kwenye maisha yetu, mifano ya mabaya kwenye kazi, hatima na Baba wa rehema familia zetu. Na Baba, neno lako likipata kutuhuisha, kutuumba tena upya, kututenganisha na mabaya yote. Nisiseme yaliyo kwangu, bali useme yaliyo kwako. Baba, nikikabidhi taifa Tanzania mkononi mwako Bwana, tuepushe na mabaya yote, magonjwa ya kila aina Baba, ajali za barabarani kuelekea Baba mwisho wa mwaka, na Baba wa rehema, ajali ya majumbani, ajali za moto, ajali ya Baba wa rehema maeneo yote. Baba wa rehema, tunafunga kwa jina la Yesu. Baba, tunafunga vifo vya watu Baba siokuwa na maana, maana Bwana watu hao wanahitaji kuhubiriwa injili ya kweli ili wapate kujiandaa na Baba wa rehema unyakuo. Nami natukuza jina lako asubuhi ya leo, maana Bwana neno lako litakuwa Baba wa rehema macho na kwenda Baba wa rehema kila eneo la maisha kila mmoja. Watu wasiondoke katika eneo hili jinsi walivyokuja, bali waondoke wakiwa Baba wamefinyanga tena upya. Na katika jina lako Bwana nafunga kusinzia, funga Baba mishale na uvamizi wa aina yoyote, watu wako wakupate vizuri Bwana, na katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen.
Amen.
Basi watakatifu wa Bwana, naomba ukae katika uwepo wa Mungu, na tunaendelea na kujifunza mifano. Mifano alitumia Yesu mifano, ingawa na wengine walitumia mfano, lakini yule mkuu wa kutumia mifano alikuwa ni Yesu. Pasipo mfano hakupata kusema na watu, lakini palikuwa na sababu ya yeye kusema na kupitia mifano. Mungu anaongea lugha ya mfano, na leo nikuambie ya kuwa shetani naye anaongea lugha ya mifano. Wewe fuatilia vizuri sana kwenye maisha yako, utaona ya kuwa kuna baadhi ya mifano iliyodhihirika kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya mifano iliyodhihirika ama kwenye kazi yako ama kwenye mahusiano yako, lakini ulivyoyafuatilia ulikuta kuwa yalileta mabaya na mabaya yakaathiri maisha yako. Sasa usidhani ya kuwa Mungu tu ndio anayeongea lugha ya mifano. Hata waganga wanaongea lugha ya mfano. Hebu nikuulize, unapotembea alafu unafika kwenye njia panda, unakuta nazi imevunjwa, alafu imevunjwa njia panda, na unakuta ya kuwa kuna sindano na vitu vimefungwa, alafu vimewekwa njiani hapo. Bila shaka hivyo si vitu vya uhalisia, maana yake ni mfano, lakini ni mfano uliyebeba mabaya. Maana yake unakuta mtu mwingine, unakuta maji na unasema maji yametoka pia maji, ama unaamka asubuhi unakuta damu pale mlangoni mwako, lakini unasema acha nideki tu. Ukipuuzia mabaya yanakupata, kwa sababu hiyo ni mfano iliyobeba mabaya. So kuna mifano ya mema, kuna mifano ya mabaya. Yesu akuelezea tu juu ya mifano ya mema kuhusu ufalme wa Mungu, alielezea pia mifano ya mabaya. Aliwaambia kuhusu dalili za hukumu na dalili za kuja kwa hukumu ama mwisho wa hukumu. Nini? Bila shaka mifano inaweza ikatumika kwenye kuelezea mema, lakini pia inaweza ikatumika kwenye kuelezea mabaya. Lakini tulisema kuwa tunahitaji kupitia mifano yote aliyetumia Bwana Yesu, na tukishapitia tutapitia pia na miujiza ya aliyetenda Bwana Yesu, kisha tutapitia vitabu vya Injili. Tunataka tuweke vizuri eneo la vitabu vya Injili. Tukifanikiwa kujua vitabu vya Injili, Bila shaka maisha yetu hayatabaki jinsi yalivyo. Sasa tunapata mifano miwili inayohusu shamba la mzabibu kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 28, sura ya 21 mstari wa 28. Sura ya 21 mstari wa 28, 28, 28, lakini inakwenda mpaka mstari wa 46. Hiyo mifano miwili. Sasa Yesu alitumia mifano hiyo miwili inayohusu shamba la mzabibu. Mfano wa kwanza ulikuwa ni mfano wa wana wawili, ambayo baba aliyekuwa na wana wawili aliamua awalike wana wake wakafanye kazi kwenye shamba lake la mzabibu. Akamwendea wa kwanza akamwambia, mwanangu, utaenda kufanya kazi kwenye shamba langu la mzabibu. Akakubali yule wa kwanza, lakini asiende. Akamwendea wa pili, ama mzaliwa wa pili, akamwambia, mwanangu, utakwenda kufanya kazi kwenye shamba langu la mzabibu. Wa pili akakataa, akamwambia sitakwenda. Lakini baadaye akajuta, akatubu, akaenda. Yesu akauliza Waisraeli ya kuwa, je, kati ya wao wawili nani aliyefanya mapenzi ya baba yake? Wakapata kumjibu, naye akapata kuwajibu tena. Lakini akawaelezea pia na mfano wa pili inayohusu shamba la mzabibu juu ya wakulima waovu ambayo walipewa shamba la mzabibu iliyopandwa na mwenye shamba, na ilivyokamilika kwa kila kitu wakaachiwa ili waitunze, lakini ifikapo wakati wa mavuno, Bwana yule akiahidi ya kuwa angetuma watu kuja kuchukua mavuno, lakini wakiisha kuwaua watu na hatimaye wakaua na mwana wa mwenye shamba. Sasa unaposema kitabu cha Mathayo sura ya 21, nisipokueleza haya uwezi ukaelewa hata kama ukisoma sura ya 21. Unaposema sura ya 21, unasema wiki ya mwisho ambayo Yesu aliingia Yerusalemu na hatimaye akabaki Yerusalemu wiki hiyo yote akijaribiwa kama yule mwanakondoo wa Pasaka aliyechaguliwa siku ya 10 na akijaribiwa mpaka siku ya 14 kabla hajachinjwa. Hajafanya nini? Hajachinjwa. Sasa Yesu akabaki pale mpaka kufikia kusulubiwa. Lakini unapofuatilia kitabu cha Mathayo, kuanzia sura ya 19 mpaka sura ya 22 inahusu mgongano ama kutokuelewana iliyotokea kati ya Yesu na Wayahudi, Yesu na viongozi wa dini. Sasa tukianza kwenye sura ya 19, Yesu yuko njiani anatoka maeneo aliyekuwa ameweka makao makuu ya huduma yake ambayo ni Kapernaum. Kapernaum ilikuwa ni mji kwenye ukingo wa ziwa Galilaya. Maana yake Yesu huduma yake na kukua kwake ilikuwa ni eneo la mkoa wa kaskazini uliojulikana kama Galilaya. Sasa ilikuwepo desturi ya kwa mwaka Wayahudi kwenda kule kusini Yerusalemu, ama kwenye hekalu iliyokuwepo Yerusalemu, lakini mara tatu walikwenda kwa mwaka kwenda kusherekea zile sikukuu saba za Wayahudi. Lakini zile sikukuu ziligawa kwenye mafungu matatu. Sikukuu tatu za kwanza zilikuwepo katika mwezi wa kwanza, na sikukuu moja ya kati ilikuwepo katika mwezi wa tano kwao, lakini sikukuu tatu za mwisho ilikuwepo katika mwezi wa saba.
Na bila shaka tuliwahi kujifunza hizo sikukuu, nisipitie huko. Sasa Yesu inamlazimu kama Myahudi wa kimwili naye atoke kule Galilaya ashuke aende kule Yerusalemu. Lakini akiwa njiani Yesu anafanya huduma, kila anakopita anafanya huduma. Akiwa njiani, Wayahudi bila shaka wakaanza kumuuliza habari ya ndoa. Kwa nini walimuuliza habari ya ndoa na talaka? Kwa sababu wazee wa dini ama viongozi wa dini, palikuwepo na kundi la makuhani, kundi la makuhani, kundi la waandishi, kundi la Mafarisayo na Masadukayo. Na dola la Kirumi walitawalaje Israeli? Waliwapa mamlaka wale viongozi wa dini kutawala kwa niaba yao. Ndiyo maana umeona wale viongozi wa dini walikuwa wanafanya nini? Walikuwa ni watawala, lakini yani kwa niaba ya dola la Kirumi. Lakini utawala wao ilibeba faida zao. Nikupe mfano aliye hai. Utaona Yesu katika hiyo sura ya 21, Yesu anaingia Yerusalemu amepanda mwanapunda, lakini anapoingia moja kwa moja katika ile lango la mashariki anapata kwenda mpaka hekaluni. Anaposhuka kwenye mwanapunda anaingia hekaluni, Yesu alikuwa na desturi ya kukaa mahali walipokuwa wanakaa wa mataifa, the Gentile court. Sasa alipofika pale akakuta viongozi wa dini wametengeneza sokoni katika eneo la hekalu, sehemu ya kubadilisha fedha, sehemu ya kuuza wanyama, lakini biashara zile zilikuwa ni za kwao wao. Lakini pia wakiwa kuna sehemu ya nini, ya kodi ambayo ilikuwa inakwenda wapi? Wakaserea ama kwenda kwa dola la Kirumi. Lakini kupata picha, kuna vitu vingine usipojua kwenye Biblia, hata kama ukisoma namna gani huwezi kuelewa. Kwa nini iwepo wabadilishaji wa fedha? Hebu nani atakaye nijibu? Kwa nini iwepo wabadilishaji wa fedha?
Watu walikuwa wanatoka mataifa mbalimbali na kuja pale, wanakuja na fedha afu wananunua wanyama, wanapata kumtolea Mungu sadaka.
Sasa fedha zilikuwa sawa kwa sababu si dola la Kirumi ndio ilikuwa inatawala sehemu zote. Dola la Kirumi si ndio ilikuwa inatawala sehemu zote. Ni sawa sawa sasa hivi Marekani wakitawala dunia yote, maana yake dola zitatumika. Ni dola itakayetumika kila sehemu, maana si utawala ni wa kwao, kodi wanakusanya. Kinachofanyika ni nini? Warumi sarafu yao ilikuwa ni dinari, lakini Waisraeli tangu Musa sarafu yao ilikuwa ni shekeli. Sasa kodi iliyotolewa ndani ya hekalu ilikuwa ni nusu nini?
Shekeli.
Shekeli. Sasa hela iliyokuwepo kwenye mzunguko kwa ajili ya utawala wa dola la Kirumi ilikuwa ni dinari. Sasa ilibidi ukiingia hekaluni uibadilishe ile dinari iwe shekeli ili upate kutoa sarafu ambayo iliungana na Torati.
Shekeli.
Lakini umeona, unaweza ukasoma dinari ukasoma shekeli, lakini usipoelewa huwezi kuelewa kwa nini walipo. Lakini sasa hiyo biashara ilikuwa ni wa viongozi wa dini, lakini wao wakiwa ni vibaraka vya dola la Kirumi, lakini wakiwa wanatoa kodi kiasi wanapeleka kwenye dola la Kirumi, lakini zile biashara kwa kwao. Lakini kwa nini wasingeweka kwenye sehemu wanayekaa Wayahudi? Palikuwa na koti ya wamama, wanakaa wamama. Palikuwa na ukumbi wanakaa Waisraeli tu, walikuwa na ukumbi wanayekaa nini? Kwa nini iwe ni wa mataifa? Maana yake huu ulikuwa ni uonevu kupitia kuwadharau wa mataifa ambayo Wayahudi walijiona kama wao ndio Mungu ni wa kwao. Mungu si wa kwako, Mungu ni wa wote. Sema Mungu ni wa wote.
Mungu ni wa wote.
Kwa nini Mungu ni wa wote? Mungu ni wa wote kwa sababu dunia na vyote vijazavyo ni kazi yake mikono Mungu. Kama wewe ni mkazi ya mikono ya Mungu, Mungu arudi kwenye drawing board akuumbe tena upya kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu aumbe muonekano wako tena upya kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu aumbe ngozi yako iliyebabuka babuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu aumbe moyo wako wa nyama na ya kiroho kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu aumbe nyota yako tena upya kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu aumbe miguu yako na hatua zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu aumbe mikono yako na mapato yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu aumbe afya yako na afya ya familia yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu aumbe afya taifa la Tanzania na Watanzania wote kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu aumbe upya afya ya viongozi wetu kuanzia rais na wasaidizi wake wote kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu, Mungu ni muumbaji. God is our creator. God created you in a very special way. You are God's special creation. Sisi ni uumbaji maalum ya nani? Ya Mungu ambayo ni muumbaji wetu. Sasa Yesu yuko njiani, yuko kwenye safari yake ya mwisho. Tuko kwenye safari yetu ya mwisho kuelekea kwenye unyakuo. Watu wa Mungu, unyakuo unakaribia. Yote yaliyetabiriwa imebaki nini? Imebaki swala la habari njema ya ufalme wa Mungu kuhubiriwa kwenye mataifa yote. Kama ni vita, kama ni tauni, kama wakina korona tumeshawaona, lakini bado korona haiwezi kumaliza dunia. Korona haiwezi kuharibu kalenda ya Mungu, hakuna, kwa sababu bado habari njema ya ufalme wa Mungu lazima ihubiriwe katika mataifa yote, ndipo mwisho utafika. Mwisho unafika pale Kristo atakapokuja kunyakua kanisa lake. Mungu akupe maandalizi mazuri kuelekea kwenye unyakuo kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akuwezeshe ili ujiandae vizuri na unyakuo ujao kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe katika wale watakayenyakuliwa na Yesu na kwenda kwenye harusi ya mwanakondoo miaka 7 mbinguni kupisha dhiki kuu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama si Bwana wewe huwezi, kama si Mungu mimi siwezi. Changamoto ziko nyingi sana zinazopinga maisha ya mwanadamu, ndio maana tunayaweza yote kupitia yeye atutie nguvu. Bwana akutie nguvu na akuwezeshe kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akutie nguvu na kukuwezesha kwa damu ya Yesu.
Amen.
Yesu anashuka safari yake ya mwisho, anatoka Galilaya. Anapotoka Galilaya ni lazima apitie katika eneo la Samaria, na akitoka Samaria ndipo anaingia kwenye mkoa wa kusini. Sasa Yesu anavyotembea njiani, anafanya huduma. Mafarisayo walianza kumfuatilia tangu siku ya kwanza alipotangaza kuanza huduma yake katika ile miaka 3.5. Kila siku walimfuatilia ili wapate kumstaki, kwa sababu alikuwa anawaharibia mapato yao, alikuwa anawaharibia faida zao. Umekuwa ukiwaharibia faida zao wabaya. Kuanzia leo mabaya yote na yaondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wote wanayekufuatilia wasikuone kama walivyokosa kumuona Yesu na kukosa kumkamata kwa jina la Yesu.
Amen.
Wanayekufuatilia wote wasikufikie wewe, lakini Bwana akulinde na awe ni ngao yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Walikuwa wanamfuatilia Yesu, wanamuuliza maswali ya mtego, wakamuuliza sura ya 19, wanamuuliza je, hii habari ya talaka ikoje? Je, kwa sababu palikuwa na mawazo mawili, mawazo ya Mafarisayo, mawazo ya Masadukayo. Mawazo ya Mafarisayo. Mafarisayo wao waliamini katika nini? Waliamini ya kuwa mtu anaweza tu kumpa mke wake talaka akimkuta si mwaminifu ama amemfumania. Lakini Masadukayo wao waliamini ya kuwa mwanamke amepika ugali inayo majipujipu, mpige talaka. Mwanamke amepika uji haijaiva vizuri, mpe talaka. Mwanamke amekujibujibu, twange na talaka. Wao waliamini ya kuwa talaka ilikuwa jambo la, yani ukiona tu mwanamke hauna tena haja naye, mpe talaka. Lakini wote walilumbana kwenye hoja, lakini hatimaye wanaenda kwa Yesu, wanamuuliza, Bwana, ikoje? Yesu alijua mawazo yao. Yesu anawaambia kuwa Bwana, tangu uumbaji Kusudi la Mungu ilikuwa ni mke mmoja mume mmoja, maana muumba aliumba kwa kusema mume atawacha wazazi wake naye ataungana na mke wake, wawili hao atakuwa mwili mmoja. Na baadaye pale pale Masadukayo wakamwambia, sasa hebu tuambie sasa, katika wakati ujao maisha baada ya kifo. Sasa imetokea ndugu yetu mmoja alikuwa na mke wake hajapata naye mtoto, na hatimaye akafa, na alivyokufa kabla ya muda mrefu, ndugu yetu mwingine kama ilivyokuwa desturi yao ya mwanamke kurithiwa, akamchukua mwingine, hakuzaa naye mpaka wakafika 7. Je, katika unyakuo ama katika wakati huo atakuwa mke wa nane? Yesu akawajibu. Lakini hayo ni upinzani. Sura ya 19 mpaka 22 inaonyesha upinzani, malumbano ya hoja katika kumjaribu Kristo, lakini Kristo naye akiwaeleza. Kristo majibu yake yalikuwa ni mafundisho ya kutosha, lakini tunaona anabariki watoto, anapobariki watoto hatimaye yeye anawatolea sasa mfano. Katika sura ya 20 mwanzoni anawatolea mfano wa nini? Mtu aliyewajiri watu kwenye shamba lake la nini? La mzabibu. Maona, ambao sio somo langu, lakini inakwenda inakwenda, hatimaye Yesu anafika Bethania, sura ya 20. Anapofika Bethania, hatimaye anakwenda kwenye nyumba ya Simeoni yule mkoma, hatimaye Maria anampaka mkomo mafuta. Naomba niweke jambo hilo sawa, imekuwa ni inasumbua watu sana. Watu wengi sana wameshindwa kuelewa ni Maria yupi aliyempaka Yesu mafuta na akapanguza vidole vya miguu ya Yesu na nini na nywele zake. Watu wa Mungu, huyo Mariamu alikuwa ni Mariamu dada yake Lazaro na Martha. Hakuwa Mariamu Magdalena kama wanavyosema. Maana kumbuka ya kuwa huyu alikuwa ni ndugu yake nani? Alikuwa ni ndugu yake Lazaro. Tukio hilo lilitokea wapi? Bethania. Bethania ilikuwa ni jirani na Yerusalemu. Bethania ilikuwa ni kijiji yenye umbali wa maili 1.5 kutoka Yerusalemu. Maana yake ilikuwa ni sehemu ambayo mtu anatembea na anafika, kama ilivyokuwa desturi ya mwendo wa Sabato. Hawakutakiwa kusafiri zaidi ya maili 1 siku ya Sabato, maana kusafiri muda mrefu ilikuwa ni kama kufanya kazi. Sasa Yesu anatoka pale, anaposhuka sasa anakwenda Yerusalemu. Kumbuka ya kuwa tukio hilo sasa linaanza katika sura ya 21. Mimi nasema hivi, nikienda kwenye sura ya 21 mstari wa 28 mpaka 46 huwezi kunielewa, kwa sababu kuna sababu iliyofanya Yesu akaongea mifano ile miwili. Mfano wa wana waliyekaribishwa na baba yao kufanya kazi kwenye shamba la mzabibu na wale wakulima wa ovu katika shamba la mzabibu. Kuna sababu iliyofanya Yesu akatoa mifano hiyo miwili. Ndio maana umeona imebidi nirudi kwenye sura ya 19, 20, na sasa ninarudi kwenye mstari wa kwanza. Nitakwenda haraka, lakini ukijua sababu ya kuongelewa mifano hiyo miwili itakuwa na tija kwenye maisha yako, lakini pia hautapata kuyasahau. Sema, Bwana nisaidie nisiyasahau kwa jina la Yesu.
Bwana nisaidie nisiyasahau kwa jina.
Sasa hebu tuende kwenye sura ya 21, anza kusoma mstari wa kwanza. Tutasoma tukienda haraka. Kila mtu fungua Biblia yako na wewe ufuatilie. Wewe ambao unazuiwaga, unayezuiwaga kusoma Biblia ukiwa peke yako, huu ni wakati wa kuweka sawa. Huu ni wakati wa msomaji anaposoma na wewe unasoma, maana yake unajiungamanika na kusoma Biblia. Na anaposoma na wewe unasoma, maana yake unaunganika na kusoma Biblia. Waliyekuwa na kuzuia kusoma Biblia ukiwa peke yako, tayari wanaanza kukatwa katwa. Wanaposoma Biblia sasa hivi, vifungo vya kutokusoma Biblia itoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Vifungo vyote vinavyokupinga wakati wa kusoma Biblia, tutakapokuwa tunasoma Biblia sasa hivi na wewe ukisoma, vitoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Mabaya yote ang'oke kwa damu ya Yesu.
Amen.
Hebu twende kwa jina la Yesu.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Bila shaka soma kama ilivyoandikwa kwa jina la mwana wa Daudi.
Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mzeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wake wawili akawaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtamwona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee.
Umeona wafanye nini? Rudia kipengele hicho. Rudia kipengele hicho.
Enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtamwona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye, wafungueni mniletee.
Mfungueni ama wafungueni?
Wafungueni.
Kwa nini wafungueni? Watu wa Mungu, hakuna jinsi punda angeacha kufanya vurugu kama angechukuliwa mwana wake naye akabaki peke yake. Ndiyo maana alijua ili mwanapunda aje lazima punda awepo, lakini Yesu akumpanda punda, alimpanda mwana punda. Ndiyo maana lengo la mwanapunda kuwepo ni ili punda kuwepo ili mwanapunda aje kwa urahisi, lakini pia mwanapunda asipate upinzani kwa punda kuleta nini? Vurugu. Nani amewahi kuona punda akifanya vurugu? Achana na punda. Tuliyekuwa huku mjini hatujui, lakini vita vya punda ni hatari sana, hatari sana. Punda anarusha teke kana kwamba risasi, akipiga mguu wako inavunjika. Kama umewahi kuona punda wanapigana, utajua seriousness wa punda. Punda ni wapole, lakini punda wakikasirika ni hatari tupu. Wakikasirika wanapigana ni hatari tupu, yaani anarushwa mateke ya hatari tupu. Hata mimi nang'ata, vita vyake ni hatari. So sidhani kama punda angeruhusu achukuliwe mwanapunda wakati yeye ayuko pale. Ndio maana Yesu akasema wafungueni. Sasa kila kitu kwenye sura hiyo ni mfano. Habari ya punda na mwanapunda ni mfano. Mimi ni mfano wa mwanapunda. Mwanapunda alimbeba Yesu kuelekea Yerusalemu. Maana yake bila shaka mwanapunda kutambulika pale Yerusalemu, kutandikiwa mavazi na matawi, ni kwa sababu alimbeba mwana wa Mungu. Nahitaji kumbeba Yesu ili kila nachokwenda nifunguliwe mlango, niende kwenye hatima yangu. Nikimbeba Yesu ambao ni neno la Mungu, bila shaka nitakuwa kama mwanapunda. Sema niwe mwanapunda, kama mwanapunda alivyobeba mwana wa Mungu akatandikiwa njia, akapita juu ya matawi, akapita juu ya mavazi, akafunguliwa lango la mashariki.
Niwe mwanapunda kama mwanapunda alivyobeba mwana wa Mungu, akatandikiwa njiani, akapita juu ya matawi, akapita juu ya mavazi, akafunguliwa lango la mashariki.
Nami ni mwanapunda, nabeba neno la Mungu, ikiwa nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, Mungu Neno.
Nami ni mwanapunda, nabeba neno la Mungu, ikiwa nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, Mungu Neno.
Mimi ni mwanapunda, mfano wa mwanapunda aliyembeba mwana wa Mungu.
Mimi ni mwanapunda, mfano wa mwanapunda aliyembeba mwana wa Mungu.
Nifunguliwe lango la mashariki, lango la mashariki ya afya yangu, lango la mashariki ya hatua zangu, lango la mashariki mahusiano yangu, lango la mashariki kufanikiwa kwangu, lango la mashariki huduma yangu, lango la mashariki kurithi uzima wa milele, lango la mashariki kwenda kwenye unyakuo, lango la mashariki muonekano wangu, lango la mashariki ya kinywa changu, lango la mashariki muonekano wangu, na katika jina la aliyebebwa na mwanapunda.
Nifunguliwe lango la mashariki, lango la mashariki la afya yangu, lango la mashariki la hatua yangu, lango la mashariki la mahusiano, lango la mashariki ya kufanikiwa kwangu, lango la mashariki huduma yangu, lango la mashariki kurithi uzima wa milele, lango la mashariki kwenda kwenye unyakuo, lango la mashariki muonekano, lango la mashariki la kinywa changu, lango la mashariki muonekano, na katika je aliyebebwa na mwanapunda.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Umeona watu wa Mungu, hata habari ya mwanapunda ni mfano, lakini ni mfano pia iliyetabiriwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 61 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea, lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Zakaria sura ya 9 mstari wa 9 utaona ya kuwa ilitabiriwa, lakini nagusia tu kwa sababu ili upate kuelewa, lakini somo langu aliko hapo, tutakuja kupitia katika hayo yote. Somo langu ni shamba la mzabibu ambayo imebeba mifano miwili. Hebu twende kwa jina la Yesu.
Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka.
Bila shaka Yesu anatuhitaji sisi. Ndiyo maana wacha nikwambie, shida ni saa ingine wewe ni mwanapunda uliyembeba mwana wa Mungu, lakini uko peke yako. Ndiyo maana mama punda anafanya, punda anafanya vurugu. Inawezekana hujajua kama vurugu kwenye ukoo wako, vurugu kwenye familia yako, Vurugu kwenye watu wanayekuzunguka ni kwa sababu umekwenda peke yako. Tunahitaji kwenye maombi yetu, kwenye hatua zetu, kwenye vibali vyetu, twende na hawa ambayo ni ndugu zetu. Ndio maana habari ya mwanapunda lazima aende na punda. Hujajua ya kuwa unahitaji kwenye maombi yako, kwenye kufunga kwako, kwenye kuombewa kwako, uombewe ukoo wa baba, uombewe ukoo wa mama, uombewe familia yako, uombewe ndugu wa karibu, uombewe marafiki zako, maana ukiwa pamoja nao kwenye maombi hawawezi wakaleta vurugu. Waombee roho za mabaya, za uganga, za uchawi zipate kuondoka. Zinapoondoka hawezekani kuwepo na vurugu, lakini vurugu zinakuwepo kwa sababu unakwenda mwenyewe. Punda angekwenda mwenyewe, angeacha mwanaye aende mwenyewe, asingeacha, ingekuwepo vurugu. Kuanzia leo, sema kuanzia leo, mimi na punda twende wote, kama mwanapunda na punda walivyokwenda kwa Yesu, walifunguliwa wote.
Kuanzia leo mimi na punda twende wote kama mwanapunda na punda walivyokwenda kwa Yesu, walifunguliwa wote.
Nifunguliwe mimi na ukoo wa baba, funguliwe mimi na baba, nifunguliwe mimi na mama na ukoo wake, nifunguliwe mimi na wanayenizunguka, nifunguliwe mimi na familia yangu na uzao wangu na kazi yangu na kazi yangu na muonekano wangu na mifumo yote ya mwili wangu katika jina la Yesu.
Nifunguliwe mimi na ukoo wa baba, nifunguliwe mimi na baba, nifunguliwe mimi na mama na ukoo wake, nifunguliwe mimi na wanaonizunguka, nifunguliwe mimi na familia yangu na uzao wangu na kazi yangu na kazi yangu na muonekano wangu na mifumo yote ya mwili wangu katika jina la Yesu.
Mtu mmoja seme amen.
Amen.
Wakati wa kuomba pray, wakati wa kuomba omba. Usipoomba, watu wa Mungu nisikilize, neno linakuwa ni dira inayotuongoza ya kuwa tupige wapi, tuombee wapi. Ndio maana maombi ya ibada yetu ni bora hata ukose kuja katikati ya wiki, lakini siku ya Jumapili uwepo, maana maombi haya yana summarize maombi ya Jumatano na Ijumaa tuliyopitia siku ya Jumatano na Ijumaa yote, tunarudi nyuma tunapitia, lakini tunaiongozwa na Roho Mtakatifu kupata kuiweka kwenye maombi. Shida si neno la Mungu, shida ni neno la Mungu kupata nafasi kwenye maisha yako, kupata nafasi kwenye mifumo ya mwili wako. Unaiunganishaje kama si Bwana? Na kuunganisha na neno kwa jina la Yesu, na kuunganisha na neno kwa jina la Yesu, naunganisha nafsi yako na neno kwa jina la Yesu, naunganisha roho yako na neno kwa jina la Yesu, naunganisha hatua zako na neno kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Unapounganika na neno, bila shaka neno linapata kukuumba. Hebu twende.
Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda.
Amepanda nini?
Punda
Na mwana mtoto, mwana wa punda. Maana yake ilitabiriwa ya kuwa hata kuwepo mwanapunda tu, atakuwepo na punda, lakini Yesu akaamua kumpanda mwana punda. Watu wa Mungu, kwa Mungu hakuna cha kubahatisha. Mungu ameruhusu upitie hayo magumu unayepitia. Watu wa Mungu wengine, kama isingekuwa ni magumu tuliyepitia, tusingekubali kuokoka. Kuna wakati mwingine mabaya yanayesibu maisha yako, Mungu anairuhusu ili upate kutafuta namba ya mtumishi wa Mungu ili umpigie akuombee upone. Hapo ndipo iwe ni njia ya kuunganishwa na ufalme wa Mungu. Na watu wengi hapa hawakuja kwa ridhaa yao kuja kumpokea Kristo. Watu wengi walikwenda kanisani kwa ajili ya matatizo, wakaamua kujitenga na imani zao, wakaangalia kujitenga na makanisa yao, wakaamua kujitenga na mambo mengine ili waunganike na kanisa. Ndio maana asilimia kubwa tuko makanisani kwa sababu ya yale mabaya yaliyetusibu. Sasa Mungu alishatabiri ya kuwa mfalme wa Yerusalemu anaposema ewe binti Sayuni. Binti Sayuni ni jina ambayo manabii walikuwa wanaita nayo Yerusalemu. Yerusalemu alijulikana kama binti. Lakini pia ukienda kwenye neno la Kiingereza utaona Tanzania inaitwa he or she.
shi.
Shi Tanzania inaitwa kama mwanamke, maana yake nchi inazaa. Ndiyo maana nchi ya Yuda kupitia mji wa Yerusalemu ikaitwa kama ewe binti wa Sayuni. Sayuni ilikuwa ni mlima uliokuwepo pale katika mji wa Yerusalemu. Katika mji wa Yerusalemu palikuwa na milima miwili pacha, mlima wa Sayuni pamoja na mlima wa Moria. Hekalu ilijengwa kwenye mlima wa Moria, lakini milima hii yote ilikuwepo Yerusalemu. Sasa mji ukajulikana kama binti wa mlima wa Sayuni. Nini? Ikatabiriwa ya kuwa ipo siku ambayo mfalme wa Yerusalemu angekuja, si eti kwa ukorofi amepanda gari ya vita ama amepanda farasi wa vita. Hapana, atakuja amepanda punda na akiwa na punda, lakini akiwa ni mpole, akiwa ni mnyenyekevu, akiwa ameleta utawala wa Mungu, akiwa ameleta utawala wa ufalme wa Mungu. Ndiyo maana nisikilize, ufalme wa Mungu ni amani, si amani.
Amani.
Ufalme wa Mungu ni amani, si amani.
Amani.
Pokea amani kwa jina la Yesu.
Amen.
Popote uendapo amani kufuate kwa jina la Yesu.
Amen.
Popote uingiapo na kutoka ulete amani kwa jina la Yesu.
Amen.
Amani ifunike usingizi wako, ifunike afya yako, ifunike hatua zako, ifunike mikono yako kwa jina la mfalme wa amani.
Amen.
Anaenda Yerusalemu kwa amani, lakini watu wale walitokea wapi? Ilikuwa ni wakati wa kuhiji katika mji wa Yerusalemu. Watu walikuwa na kwenda, wanaanza kwenda mapema katika ile wiki ya Pasaka, kabla ya Pasaka. Watu wengi walikuwa wameongozana wanakwenda, Yesu anatembea nao, lakini walivyoona tukapanda mwanapunda na wanafunzi wake wakasema kabisa, huyu ni mwana wa Daudi, lakini sasa anakwenda kuleta mapinduzi kwenye mji wa Yerusalemu, anakwenda kupindua dola la Kirumi, anakwenda kuturejeshea utawala wa Kidaudi. Mungu akurejeshee utawala wa Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akurejeshee utawala wake kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini utawala wa Mungu ni amani. Utawala wa Mungu ni amani. Watu wengi hawajui kama utawala wa Mungu ni amani. Watu wengi wanadhani kuwa utawala wa Mungu ni wa kisiasa. Utawala wa Mungu sio wa vurugu, sio wa vita, sio wa kisiasa. Utawala wa Mungu ni amani. Pokea amani moyoni mwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Amani ya Bwana ikae kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Amani ya Bwana ikae kwenye mifumo ya mwili wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe amani kwenye afya yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe amani kwenye usingizi wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe amani kwenye mifumo ya mwili wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe amani kwenye familia yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe amani kwenye agizo kuu kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe amani kwenye afya wa Tanzania kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe amani kwenye taifa la Tanzania kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe amani kwenye uchumi wa Tanzania kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe amani kwenye uchumi wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu, amani ni ishara ya Mungu. Yesu anakwenda kwa amani. Wale watu kwa nini waliimba hosana sana? Walijua ya kuwa hosana maana yake nini? Hosana ni neno la Kiebrania yenye maana tubariki, tubariki ama tufungue, tufungue. Walikuwa wanamwambia Yesu awafungue, awaweke huru. Sasa hosana, hosana maana yake anayekuja kwa jina la nani? La Bwana ambao ni Kristo, lakini tuweke huru ama tufungue, tufungue unayekuja kwa jina la Bwana. Wao walikuwa na mtazamo tofauti. Walijua sasa kwa nini walichangamka na kutandika mavazi na matawi njiani. Ilikuwa ni ishara ya kumkaribisha mfalme ama mtawala katika mji. Kwa nini? Kwa amani. Unakumbuka tulivyokwenda kwenye vita kule Kagera, tulivyokwenda kwenye vita na Uganda, wa Uganda walifanyaje wanajeshi wetu? Waliwakaribisha kwa amani na kutandika mavazi yao. Kama hujawahi kuwaza jambo hilo, maana yake ni kutaka amani, ni kuwaleta amani, ni kuonyesha amani. Ndio maana mfalme alivyoingia amepanda mwanapunda, kwanza ilikuwa ni amani, na anavyotandikiwa mavazi na matawi Ilikuwa ni njia ya kumkaribisha. Wakakaribisha mfalme wao, wakijua mfalme wetu sasa ndio mwisho wetu wa kutawaliwa. Kuanzia leo namkaribisha mfalme wako ndani ya moyo wako, namkaribisha mfalme wako ndani ya hatua zako, namkaribisha mfalme wako ndani ya mifumo ya mwili wako, namkaribisha mfalme wako ndani ya mifumo ya mwili wako, na iwe amani tele kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe amani tele kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe mwanzo mpya kwenye hatua zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe mwanzo mpya kwenye mifumo ya hatua zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu, tunahitaji amani. Tunahitaji amani. Amani tunahitaji kuanzia nyumbani mwa Bwana agizo kuu. Tunahitaji amani kwenye maisha yetu. Tunahitaji amani kwenye hatua zetu. Tunahitaji amani kwenye koo na familia zetu. Tunahitaji amani duniani. Tunahitaji amani Tanzania. Hatuwezi tukahubiri Injili kama hakuna amani. Ndio maana unaweza ukaongea tu, lakini amani ikikosekana hakuna kinachokwenda. Ndio maana Biblia inasema umjue sana Mungu ili uwe na amani. Ukishakuwa na amani ndipo mema yatakayofanya nini?
Kujia
Kujia. Wasaa wengine wanataka mema ije kwako, lakini je, una amani? Muulize mwenzako, una amani?
una amani, una amani.
Muulize, una amani? Mwambie kujibu. Mwambie kujibu, ana amani? Kuna mtu ambaye hana amani, akiingia kulala anakaa mpaka saa 10.
Kama mfalme.
Si eti anapeperuzi, ni bora hata angekuwa na cha kufanya. Mwingine ana amani hata na chakula. Hata na chakula. Mwambie kula mtoto wa mtu, asema ana njaa, leta chakula, alafu yani anaisalimia salimia alafu anaiacha. Anasalimia alafu anaacha. Nini? Hakuna amani kwenye tumbo lake. Pokea amani kwenye tumbo lako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu akimega tonge tu ikidondoka ndani ya tumbo lake, amani inakosekana, tumbo linaanza kuongea. Unaniuzi sana, unaingiza nini kwenye tumbo mimi? Achana na mimi. Tumbo linaanza kupinga. Ile amani kwenye tumbo lako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu asile chakula, akila ugali wa dagaa tabu kwenye tumbo, akila ubwabwa tabu. Yaani kila kikiingia kwenye tumbo, tumbo linalalamika. Kuanzia leo ninaondoa mvurugano kwenye tumbo, narudisha amani kwenye tumbo lako kwa jina la Yesu.
Amen.
Narudisha amani kwenye tumbo la chakula kwa jina la Yesu.
Amen.
Amani ionekane kwenye tumbo lako la uzazi na la chakula kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaweza kusema, mchungaji, naongea nini? Unajua ninachokiongea? I know what I'm saying. Najua kila ambacho naongozwa na Roho Mtakatifu niseme. Sisemi kwa sababu ya kusema. Bila shaka hakuna sehemu ambayo utaona tumeombea tumbo, tayari hapo tumbo limeombewa hivyo. Tumbo linatoka hivyo. Mimi nitarajia kuona mtu anaposema amen aseme amen, akigusa na tumbo lake. Naleta amani kwenye tumbo lako la uzazi na chakula kwa jina la Yesu. Tumbo lako naye kusumbuka na kukuuma isikuume tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tumbo lako ipokee uponyaji kwa jina la Yesu. Iwe shwari kuu kwenye tumbo lako kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Hebu twende kwa jina la Yesu.
Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyoamuru. Wakamletea yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya mti wakatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Bila shaka walimdhihirisha, walimuita kama mwana wa Daudi, maana walijua utawala wa Daudi iliwaletea mafanikio makubwa katika utawala wa wale wafalme 20 waliyetawala tawala wa Yuda. Lakini wakati wa Daudi na Suleimani mafanikio yalikuwa makubwa sana kwenye taifa la Israeli kwa jumla. Lakini nimekwambia kuwa swala la kutandika matawi yalikuwa ni kumheshimu na kumkaribisha, lakini kwa amani. Inakuwa ni yani, ilikuwa ni walijua ya kuwa hiyo ni mapinduzi ya amani, mageuzi ya nini?
Ya amani.
Ya amani. Lakini hawakujua kama Yesu alikuwa anakwenda kufa na kuuawa. Lakini wakimwambia awaokoe na mabaya, awatoe kwenye utawala wa dola la Kirumi, mimi nakutoa kwenye utawala wa Ibilisi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nakutoa kwenye utawala mabaya kwa jina la Yesu.
Amen.
Nakutoa kwenye utawala wa balaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nakutoa kwenye utawala wa nuksi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nakutoa kwenye vifungo vinavyokufunga kichawi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nakutoa kwenye vifungo vya laana kwa jina la Yesu. Na kutoa viungo vyako vyote kwenye mateso ya Laana zote kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Watu wa Mungu wakatandika mavazi yao na matawi. Matawi waliyetumia ilikuwa ni matawi ya mitende. Matawi ya mitende ndiyo waliyetumia kutandika, na watu wa Mungu, hiyo ikawa ndiyo mwanzo wa Jumapili ya Matawi. Jumapili ya Matawi maana yake ni mwanzo wa wiki ya mwisho kabla ya kifo ama kusulubishwa kwa Yesu. Ndio maana umeona kuna watu ambao bado wanadhihirisha, lakini wakichukua yale matawi ya mitende na wakienda nayo katika nyumba za ibada, lakini kuweka kwenye nyumba zao. Hiyo inakuwa hata njema sana, kwa sababu inafanya waifanye katika nini? Kimatendo. Lakini watu wa Mungu, anaingia Yerusalemu. Je, alivyoingia makusudi ya Wayahudi alitenda? Hakutenda. Watu wa Mungu nisikilize. Yesu ndiyo leo anakaribia kwenye maisha yako, lakini usitende mabaya, usitende mabaya, usitende balaa, usiende kinyume na neno la Mungu, usiende kinyume na Yesu. Swala la Yesu kuwepo ndani yako, maana yake Yesu ndiye anayetakiwa akuongoze. Lakini anaingia Yerusalemu, kinachofuata nini? Hebu twende.
Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ulitaharuki, watu wakasema, ni nani huyu? Makutano akasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Umeona Yesu wa Nazareti wa Galilaya.
Galilaya.
Maana yake waliyekuwa naongea walikuwa ni wa kusini ambao ni wa Yudea, lakini wanasema huyu ndio yule nabii mtu wa Nazareti kule katika mkoa wa Galilaya. Lakini watu wa Mungu wengine walimuona kama nabii, wengine walimuona kama mwana wa fundi mbao, wengine walimuona kama mwana wa Mariamu. Wanakuona tofauti unavyowaza. Usitarajie kuona wote wanakuona jinsi unavyofikiria. Wengine hawawezi kukuona kama we ni mtu muhimu, lakini Mungu anakuona kama mtu muhimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu anakuona kama mfano na sura yake kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu anakuona wa thamani kuliko wote kwa jina la Yesu.
Amen.
Uonekane wa thamani kwenye ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu.
Amen.
Uthamani wako uonekane kwa jina la Yesu.
Amen.
Ehe.
Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni akawaponya.
Umeona sasa, huyu ndiye yule mtu wanamwimbia hosana hosana, lakini akifika pale tayari anaanza kupinga utawala wa viongozi wa kidini ambayo wamegeuza nyumba ya sala kuwa ni sehemu ya biashara. Watakatifu wa Bwana, je, nyumba ya sala, mwili wako iwe ni nyumba ya sala? Hamjui ya kuwa nyumba zenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Angalia mwili wako. Kuna wengine wanatumia mwili yao vibaya. Usitumie mwili wako vibaya, itunze mwili wako. Yesu alisema ya kuwa hekalu ilikuwa ni nyumba ya sala. Mimi nasema mwili wako iwe ni nyumba ya sala, maana Mungu anakaa ndani yako. Iwe ni nyumba ya Mungu, anakaa ndani ya nyumba hiyo. Tunza nyumba hiyo. Yesu akawapinga utawala wa wale viongozi wa dini, anaanza kuwapinga, anapindua meza zao, anageuza meza zao, anatupa vitu vyao, anawatia hasara. Katika bari ya Mungu lazima utakuwa na msuguano na watu, lakini simamia katika ukweli. Yesu alisimamia katika ukweli, ndio maana alitumia maandiko mawili. Nyumba yangu ni nyumba ya sala, ni Isaya 56 mstari wa 7. Mmeifanya kuwa nyumba ya nini? Pango la wanyang'anyi. Hiyo inakuwa ni Yeremia sura ya 7 mstari wa 11 kwa wakati wako. Lakini pale pale alivyotoa vile vitu, akamwaga vitu vyao, akawafukuza. Hebu pata picha ya kuwa wenye dhiki, wenye shida wakamwendea pale pale akawaponya. Yamkini hapakuwa na nafasi ya wale kupata sehemu ya kuponywa, maana waliyekuja, waliyetoka mbali, ni eneo lao ambayo ilikuwa inafanywa biashara, hapakuwa na nafasi. Lakini Yesu alipoondoa yale, Nafasi ya kuweza kuwapona wale wagonjwa aliyemwendea. Nami kuanzia sasa ninapindua pindua meza ya kichawi na ya mabaya na ya balaa, madhabahu zote zilizokaa ndani yako zinazotesa maisha yako ninazipindua kwa jina la Yesu. Ninafukua mafukuza mashetani wote waliofanya mwili wako kuwa ni pango lao, kuwa ni pango la kufanya biashara, waliofanya biashara na nyota yako, waliofanya biashara na hatua na hatima yako, waliofanya biashara na mapato yako, waliofanya biashara na vitu vyako, ninapindua na kuwafukuza. Nami natangaza uponyaji kwenye moyo wako, kwenye mwili wako, kwenye hatua zako, kwenye maisha yako, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Watu wa Mungu, uponyaji ulitokea baada ya wale kumwendea, ameshapindua na kuondoa vitu vyao. Lakini watu wa Mungu, hebu pata picha. Yesu anakuwa kwenye msuguano na viongozi wa kidini, na hii inapelekea wao kesho Jumatatu, kesho yake Jumatatu, kwenda kuhoji mamlaka yake, maana walimjua ya kuwa si rabii, si mwalimu, hana cheti kinachomuonyesha kuwa amesomea nini Torati, na inamuonyesha kama moja kati ya wasomi. Wanakwenda kumuuliza kwa mamlaka gani. Lakini kabla ya hapo, baada ya kupindua meza na kuponya watu, wakaonekana watoto wanafanya nini? Wanaimba. Ehe.
Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika.
Walikasirika kwa sababu gani? Walikasirika kwa sababu biashara zao ziliharibika. Walikasirika kwa sababu mabucha yao yangekosa nyama, maana wanyama waliokuwa wanachinjwa si eti wanyama wote walikuwa wanatolewa kama sadaka. Hapana, ilikuwa ni vipande vichache, alafu kinachobaki walipeleka wapi? Waliuza. Zile zilikuwa ni biashara zao. Walikuwa wanafaidika na swala la biashara inayofanywa ndani ya hekalu. Sasa wakakasirika, wakakafilika. Ndiyo maana kwenye ukoo wako, wokovu wako imeleta tafrani. Waliyekuwa wanafanya biashara na nyota za watu wanashindwa kufanya biashara na nyota za watu. Waliyekuwa wanatumia nyota za watu, hatua za watu na vibali vya watu hawawezi tena. Ndio maana pana amani. Usidhani ya kuwa patakuwa na amani wakati wewe wokovu wako inaharibu. Hauwezi sasa hivi tena kutumia nyota ya wadogo zako ama wakubwa zako. Nini? Biashara za watu zimedoda. Biashara za watu zinawayawaya, zinayumba. Kuanzia leo biashara zote zifungwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Biashara ya mabaya yote kwenye ukoo wa baba na mama ifungwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Biashara ya mabaya ndani ya maisha yako ifungwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Biashara ya kimashetani nafunga kwa jina la Yesu.
Amen.
Unasema amen, isije ikawa umeungania kwenye biashara ya kimashetani wewe. Usije ukaenda kwenye biashara ukakuta biashara unatoka mswaki. Usije ukatoka mswaki. Biashara ziligoma, wakaudhika, wakamuuliza mbona hao watoto wanaimba? Akawadhihirishia kwa lakini hiyo si imetoka kwenye vitabu vyenyu vya dini. Zaburi sura ya 8 imeandikwa ya kuwa sifa imekamilika kupitia vinywa vya watoto. Watu wa Mungu nisikilize. Mathayo amenukuu maandiko mengi sana aliyetoa kwenye vitabu vya Agano la Kale. Maana Mathayo aliwaandikia Wayahudi. Walengwa wa Mathayo walikuwa ni Wayahudi, naye akiwaandikia akimdhihirisha Yesu kama Masihi aliyeahidiwa ya kuwa atakuja. Ehe.
Wakamwambia, wasikie haya wasemavyo? Yesu akawaambia, naam. Hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa?
Bila shaka sifa ya Mungu inakamilika kwa sisi ambao ni wachanga kiroho, wachanga kwenye ulimwengu wa makanisa. Inawezekana katika sisi sifa inapata kukamilika ya kumsifu injili ya Bwana wa kweli. Ehe, tuendelee.
Akawaacha akatoka nje ya mji mpaka Bethania akalala huko.
Umeona, hiyo ni siku ya kwanza ya juma. Anaenda analala Bethania. Bethania kwa wale marafiki zake ambayo ni Martha, Maria pamoja Mary pamoja na nani? Pamoja na Lazaro. Lakini wakati huo pata picha kuwa alitoka kumfufua nani?
Lazaro. Ndio maana walikuwa na hasira naye sana, wakitaka kumuua, maana habari ya Lazaro ilifanya watu wengi sana wakamwamini. Mungu afanye matendo makuu kwenye nyumba hii itakayeleta wengi kwenye ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu afanye miujiza mengi sana kwenye maisha yako yatakayetikiza dunia kwa uweza wake kwa jina la Yesu.
Amen.
Maisha yako iwe ni ushuhuda mkamilifu itakayeleta watu kwenye ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mafanikio yako iwe ni miujiza kubwa ya kuleta ukuu wa baba yako kwenye ulimwengu wa ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Utawatangazia kweli ya kuwa Yesu anaweza.
Amen.
Utawaambia habari ya Yesu Kristo.
Amen.
Utawaambia ukuu wa Mungu na uoga wako wewe, jinsi ulivyokuwa mwoga.
Amen.
Hebu twende, Mungu akupe akusaidie.
Hata asubuhi alipokuwa akienda njiani, aliona njaa.
Tayari siku ya pili ya Jumatatu ametoka Bethania. Maana yake Yesu alichomoka bila kuchukua kupata kwa mtakinywa sijui chai asubuhi, yani akachomoka tu anaondoka na kwenda Yerusalemu, lakini alipofika njiani anaona njaa. Alipoona njaa,
Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, sipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mti ukanyauka mara.
bila shaka watu wa Mungu, mzai nini mtini. Israeli ilikuwa ni mfano wa mtini, lakini pia Israeli ilikuwa ni mfano wa mzabibu na shamba la mzabibu. Yesu anapokuwa njiani, tukio ya kuona njaa na kukosa matunda kwenye nini? Kwenye ule mti mtini, mti wa mtini ilikuwa pia ni mfano. It was a parable. Nisikilize, Yesu anapokuwepo katika wiki ya mwisho kabla hajasulubiwa, ilikuwa ni kipindi cha manini? Kipindi ya chemichemi ama kipindi cha machipuo, maana Kiingereza inaitwa the springs, mwanzo wa mwaka katika kalenda ya Waebrania. Maana yake ilikuwa ni kipindi ambacho bila shaka tini ilikuwa inaanza kutoa majani yake, lakini tini inapoanza kutoa majani, bila shaka na tini zilikuwa zinaanza kupatikana, lakini zile tini za rangi ya kijani ambayo katika taifa la Israeli walikuwa wanazila, lakini Yesu akakuta kuwa ule mtini ulikuwa nini? Tasa, kwa sababu haukuwa na tini kwa wakati mwafaka, na pasipo kuwepo na tini kwa wakati ule ambao ni wa machipuo ama chemichemi ama springs, bila shaka ilileta nini? Kutokuwa na mavuno wakati ule wa majira ya joto. Na ndio maana sasa mfano ule uliwakilisha nini? Mfano ule uliwakilisha taifa la Israeli ambayo Mungu alitarajia, alivyoupanda alitarajia kupata matunda kutoka kwao, lakini jinsi Yesu alivyolaani ule mtini ndivyo taifa la Israeli walivyokuja kulaaniwa. Maana yake kuondolewa ufalme kwao na kuwapa taifa lingine ambayo inazaa matunda sana. Lakini umeona kila tukio katika Biblia inakuwa ni tukio la mfano, ama linakuwa ni maneno ya mfano, ama inakuwa ni picha ya mfano. Yesu anapomlaani ule mtini unanyauka pale pale. Watu wa Mungu, imani, imani, imani imezuia watu wengi sana wasipate majibu ya maombi yao. Imani imezuia watu wengi sana kutunza walichokipata. Watu wa Mungu, Mungu akuumbie imani thabiti kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu aumbe imani imara kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe na imani hata kama ni chembe cha haradali yenye uwezo wa kuhamisha mti na mlima kwa jina la Yesu.
Amen.
Nione anayesema na imani, muulize mwenzako na imani. Mwambie una imani. Mwambie imani ya kiroho, sio imani ya kimwili. Imani ya kimwili anayo. Ndio maana alipokuja ameanguka kwenye kiti hapo mara moja, kaja tu alafu hakugusa, ameshaanguka. Unajuaje kama imetegwa tu, yani ikuangushe?
Hiyo ni imani ya kimwili. Naongea habari ya imani ya kiroho. Pokea imani ya kiroho kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea imani ya kiroho kwa jina la Yesu.
Amen.
Imani ianze kujiumba kwako wakati unasikia neno la Mungu, maana imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ehe.
Wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka.
Kuanzia leo kila mlima uliyekaa na kuzuia njia yako ing'oke na kujitosa baharini kwa jina la Yesu.
Amen.
Mlima wa korona ing'oke mbele yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mlima wa magonjwa yote ing'oke kwa jina la Yesu.
Amen.
Milima ya tasa ing'oke kwa jina la Yesu.
Amen.
Milima ya laana ing'oke kwa jina la Yesu.
Amen.
Milima ya ukata ung'oke kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mlima uliokuwa ndani ya maisha yako, iwe ni uvimbe, iwe ni mabaya, ung'oke na kuondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila tatizo anza kuiangalia kama mlima. Amina. Na kama kuna kitu cha kuhamisha milima ni nini?
Amen.
Imani. Na imani inakuja kwa kusoma Biblia, lakini kwa kusoma kwa sauti, ukisomea masikio yako. Sema nitasoma kwa sauti, masikio yangu yatasikia nikisoma, na imani itakuja.
Nitasoma kwa sauti, masikio yangu yatasikia nikisoma, na imani itakuja.
Nitaitumia imani kuhamisha milima inayozuia maisha yangu na hatima yangu katika jina la mwenye imani.
Nitaitumia imani kuhamisha milima inayozuia maisha yangu na hatima yangu katika jina la mwenye imani.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hebu twende.
Na yeyote mtakayeyaomba katika sala mkiamini, mtapokea. Hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema,
Umeona sasa, Yesu wiki hiyo alikuwepo Yerusalemu. Alikuwa ndiyo mwanakondoo aliyechaguliwa siku ya 10, maana yake ile siku ya kwanza ya juma, jana yake Jumapili alichaguliwa, ndio maana akaimbiwa Hosana, Hosana, mwana wa Daudi, abarikiwe anayekuja kwa jina la Bwana. Maana yake alishachaguliwa kama ndio mwanakondoo atakaye kwenda kufanya nini? Kusulubiwa. Lakini sasa ilibidi Yesu ajaribiwe, kwa kuwa alimwaga vitu vyao akafanya matendo makuu jana yake. Sasa wale wale viongozi wa dini wakajipanga sasa kwenda kuhoji mamlaka yake. Maana yake nilikwambia kuwa hizo sura 4 kuanzia 19 mpaka 22 ilikuwa ni sura ambayo inaonyesha msuguano kati ya Yesu na viongozi wa dini. Najua kuna msuguano kati yako na mashetani wa ukoo wa baba na mama. Kuna msuguano kati yako na ndugu zako, lakini usiogope, maana wewe sio wa kwanza. Aliyeshinda ule msuguano kati yake na viongozi wa Israeli ama wa dini, akushindie msuguano kati yako na viongozi wa ukoo wa baba na mama kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu, hatuwezi kuwa na amani. Kwani Yesu alileta amani? Alileta upanga. Ndiyo maana wanatafuta kuondoka na kichwa chako. Wanatafuta kuondoka na kichwa chako. Ukilala kidogo unaona wameshajaa, wameshakuja kwenye yuko wapi, wanakutafuta, wanakutafuta, wanataka wakuchinje kwenye ndoto. Hawatakuchinja kwa jina la Yesu.
Amen.
Hawatakuchinja kwa damu ya Yesu.
Amen.
Hawatakuchinja kwa jina la Yesu.
Amen.
Hawatakuua kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna ugonjwa itakuua kwa jina la Yesu.
Amen.
Utafikia hatima yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaishi miaka mingi kwa jina la Yesu.
Amen.
Mchungaji, nitaishi kweli wanavyonifuatilia? Acha kabisa. Kukufuatilia ndiye inayefanya unakuwa na bidii ya kuja kanisani. Wewe si mvivu wa kuja kanisani, eh? Wakikunyonga nyonga kidogo unakazana kuja kanisani, sijui wakuendelee kukunyonga nyonga. Pasipo kunyongwa utakuja? Nione anayesema mchungaji, nitakuja pasipo kunyongwa, nitakuwa nakuja. Basi wasikunyonge kwa jina la Yesu, wasikunyonge kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Wameshanitengua mchungaji, mimi sitakuja. Usipokuja umewakaribisha, mimi sipo. Haleluya. Kwenye ndoto zako nakuwepo mwenyewe peke yako, na mimi nakuwepo kwenye ndoto zangu. Kwenye ndoto kila mtu ni mbabe, anajitetea mwenyewe. Kama ni shujaa wa kununua magari kukimbia, kuna siku atakubana, hutaweza kukimbia kwenye ndoto. Upambane na wao kwenye ndoto kwa jina la Yesu. Uwapinge na kuwashinda kwenye ndoto kwa jina la Yesu.
Amen.
Ushindi wetu ndio hii hapa tunayepata wakati tunapoomba. Ehe.
Ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa amri hii? Yesu akajibu akawaambia, na mimi nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu, nami nitawaambia ni kwa amri gani ninatenda haya. Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Wakahojiana wao kwa wao wakisema, tukisema ulitoka mbinguni, atatuambia mbona basi hamkumwamini? Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, tutaogopa mkutano, maana watu wote wamuona Yohana kuwa ni nabii. Wakajibu Yesu akasema, hatujui. Naye akawaambia, wala mimi siwaambii kwa amri gani natenda haya.
Bila shaka watu wa Mungu, umeona sasa siku ya Jumatatu Yesu akifundisha baada ya kulani mtini akiwa njiani, wanahoji habari ya mamlaka yake, lakini walikuwa wanamuuliza swali wanalojua jibu lake. Watu wa Mungu, agizo kuwa anayeuliza maswali usidhani kama wajui. Wanayekuja kwako na maswali wanajua majibu, wanataka ama wakujaribu ama wapate uthibitisho kama wanachokijua ndiyo jibu kamili. Lakini wale watu walikuwa na nini? Lile lilikuwa ni swali la nini? Swali la mitego. Maana mtu aliyekufuru alipata kuhukumiwa kifo. Walitaka Yesu aseme ya kuwa anafanya kwa mamlaka ya Mungu, yeye ni mwana wa Mungu, ili apate kufanya nini? Kuhukumiwa. Lakini Yesu akajua ya kuwa bado hajakamilisha kazi, ndio maana na yeye akawapa swali. Lakini kwa nini walikuwa wanamhoji? Walijua kabisa kuwa yule hakupitia shule zao ama vyuo vyao vya nini vya kitorati, alikuwa hana cheti kinachobali cha kusoma kufundisha hekaluni. Ndio maana walikuwa wanamtafuta. Inawezekana hujafunzwa kupata cheti cha uchungaji, lakini Roho Mtakatifu inachemuka, fundisha. Haleluya! Cheti utapata mbele ya nini? Ya safari. Yesu alikuwa hana cheti cha wale marabii, maana yake walimu wa kitorati. Ndio maana wakasema, Bwana, tuambie kwa mamlaka gani? Yesu itakuwa ambie, Bwana, mimi nimesoma, ninayo cheti, ndio maana elimu yangu, taaluma yangu inanipa mamlaka ya kufundisha. Walikuwa hawajamruhusu afundishe pale kwa sababu walijua hana vyeti vyao. Yesu naye akawaambia ya kuwa na mimi nitauliza swali. Sasa waliuliza swali wale ambao walikuwa na matendo kwenye mdomo pamoja na taaluma, lakini Yesu akawajia ya kuwa yeye alikuwa hana cheti, lakini swali lake walikuwa, akawarudishia swali. Wangejibu, maana yake angewaambia mmefanya nini? Mmesema, sijasema mimi. Wakasema tukisema ndio, watasema mbona mkuamini? Wataamini kama Yohana alikuwa ni nabii kutoka kwa Mungu. Tukisema ametoka kwa mwanadamu, watu wote watatupiga kwa mawe, maana Yohana bila shaka kutoka kwa Mungu. Na yeye akawaambia, na mimi sitawaambia. Sasa cha ajabu hatawaambia, akaja kuwaambia kwenye mifano mingapi? Mifano miwili. Umeona sasa, tumetoka kule, sasa tunapata sababu ya kuongelewa mifano miwili ya shamba la mzabibu. Sema mfano wa shamba la mzabibu.
Mfano wa shamba la mzabibu.
Sasa uwe makini usikie Yesu anavyowajibu wana wa Israeli, yani ile hoja waliyemhoji mamlaka yake. Sasa Yesu anawajibu kupitia mifano miwili. Mfano wa kwanza ambayo inaanzia mstari wa 28 mpaka 32 ni mfano wa wana wawili, alafu tunakwenda kwenye mfano wa wakulima wa ovu. Hebu twende sasa. Lakini umeona sasa, huwezi kuelewa mifano hiyo miwili pasipo kuelewa sababu ya kuongelewa mifano hiyo miwili. Mifano ya mabaya yafichuliwe unapopitia mifano hiyo miwili, na hakika yake mifano ya mema yajengwe kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mifano ipite kwenye mwili wako na kuondoa kila mfano. Kuna mtu mwingine anaumwa mguu, akitembea kidogo anatembea kama mtu ambaye anakanyaga moto. Maana yake anakanyaga mfano wa nini?
Wa moto.
Mwingine anachomwa, anakanyaga mfano wa nini? Wa sindano. Sema kila mfano inayenitesa.
Kila mfano inayonitesa tunapopitia mifano miwili aliyotumia Bwana Yesu kuwajibu viongozi wa kidini Wayahudi, nami
Tunapopitia mifano miwili aliyetumia Bwana Yesu kuwajibu viongozi wa kidini Wayahudi, nami mifano Ya mabaya yadhihirike na kuniachia mabaya kupitia mifano itoke kwenye maisha yangu nipate.
Ya mabaya yadhihirike na kuniachia mabaya kupitia mifano toke kwenye maisha yangu.